Nilivyokuambia leo hii tupo hapa Superdome Masaki. Kubwa zaidi ni kuwapongeza wale waliofanya vizuri 2023 24 kwa upande wa soka. Na hapa nipo na afisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania, Clifford Mario Ndimbo. Habari kabisa, kwema?
Kwema.
Kwanza maana hujataka kusubiri kwanza
Shukuru kabisa. Haina namna, ndio jambo letu li tena.
kabisa. Kubwa hii leo ni kuwapongeza kama nilivyosema yaliyofanyika msimu huu ambao umemalizika, na kama unavyoona watu wanaendelea kuwasili, lakini sasa watu wanataka kujua ni kitu gani ambacho sasa kitatokea huko ndani kikubwa ambacho wanatarajia kukiona, watarajie kitu gani zaidi?
Ya kwanza inatakiwa tufahamu kwamba hizi ni tuzo za kuwatuza wale ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu wa 2024 katika maeneo mbalimbali katika mpira wa miguu, na ndio maana unaona kwamba kuna sehemu ambayo inahusiana na ligi kuu ya NBC, kuna sehemu ambayo inahusiana na ligi ya NBC Championship, lakini kuna soka la wanawake TWPL, lakini kuna CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo kwenye maeneo mbalimbali kuna zile tuzo za heshima katika soka la wanawake, kuna tuzo ya heshima kiujumla. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo imelenga katika maeneo mbalimbali katika mpira wa miguu. Kwa hiyo ni tukio letu kubwa ambalo kama ambavyo tunafahamu kwamba tulizoea kulifanya mara tu baada ya msimu kumalizika, lakini wakati huu limekwenda tofauti na tulitoa taarifa ya kwamba tukio hili sasa litakuwa likifanyika wakati wa ngao ya jamii, na kama tunavyofahamu kwamba ngao ya jamii haiko mbali, maana ni kwamba tukio limeanza, ngao ya jamii inafuata, na nia ni kuboresha zaidi, na kama ambavyo tunaona sote ni mashuhuda hapa katika siku ya leo, kabla ya tuzo zenyewe kuanza tayari tunaona kuna utofauti fulani wa mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuwatunza hao wanamichezo mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika msimu husika.
Msimu huu uliomalizika umekuwa bora sana kuliko misimu mingine, kadiri miaka inavyozidi kwenda ligi ikiendelea kuboreka zaidi. Labda kwa upande wenu sasa kama TFF ni kipi ambacho mnasema yes, hapa tunajivunia tumefanya bora zaidi kuliko msimu uliopita?
Ya ukiangalia kwa namna ambavyo tumetoka huko nyuma mpaka hapa tulipofika, kusema kweli tumekuwa bora sana. Kuna mabadiliko makubwa, kuna hatua ambazo zimepigwa, ni hatua kubwa ambazo kila mmoja anaziona, na sio kitu kimoja pengine ambacho unaweza kusema kwamba hiki ama hiki, lakini kiujumla tumepiga hatua kubwa sana katika maeneo mbalimbali, na tuzo hizi zinashuhudia namna ambavyo kusema kweli tumekuwa bora sana katika maeneo mbalimbali na katika tuzo zenyewe ambazo zinakwenda kufanyika, tuzo za TFF.
Wengi wametazama kwamba yes, kuna tuzo, baadhi ya vitu vimeongezeka hususan kwa upande wa ligi ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kwa upande wa wanaume na wanawake. Ni kipi ambacho TFF walikizingatia zaidi kwa ajili ya kuwapa pongezi wachezaji wanaocheza ligi ya nje na kuiheshimisha zaidi Tanzania?
Ya ukiangalia unaona kwamba kuna wachezaji mbalimbali ambao wanacheza nje ya Tanzania, upande wa wanawake, upande wa wanaume, ambao inawezekana kwamba katika tuzo zilizopita walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakaingia. Kwa hiyo baada ya kukaa na kutazama kwa kina, ikaonekana kwamba kuna sehemu ambayo ni vizuri kuweza kuiongeza, ndio katika maboresho ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo si ajabu kwamba kwenye miaka ya mbele pengine kuna kitu kingine kinaweza kuongezeka, ama kuna kitu kingine kinaweza kikawa vipi. Yote ni katika kuboresha, kuhakikisha kwamba tuzo zinagusa katika kila eneo ambalo linahusika. Kila mtu ambaye anatoa mchango katika mpira wa miguu basi anaweza kufikiwa na tuzo.
Mimi nikushukuru sana Ndimbo.
Asante sana.
TV3, TV3.